Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ni swali. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote aliofanyeje? Alionitendea. Nimrudishie Bwana nini? Ndilo somo letu katika siku ya leo. Nilisikia kisa cha bwana mmoja alikuwa anaitwa Kipipa. Bwana Kipipa alikuwa akiendesha baskeli katika mteremko, anaendesha baskeli, akaona akiwa kwa chini kule kwenye mteremko, akaona gari inashuka, na gari ile wakati inashuka inateremka katika huo mteremko, inateremka sasa, ikapoteza mwelekeo, inayumba inaenda kushoto, inayumba inaenda kulia. Kipipa akaikwepa mara ya kwanza, akasogea kushoto, akaona ile gari inaenda huko kwa kushoto, akakwepa tena akaenda kulia. Alipoona inaenda kulia, akakwepa tena akaenda wapi? Kushoto. Akakwepa tena kwenda huko, ikawa baadaye akafikiri kwa mwelekeo wa hii gari inavyoyumba itaenda kuzamia kushoto. Wakati anakwepa akaenda kushoto, akajua niko salama na gari linateremka mteremkoni inakuja. Aliposimama kule kushoto, akashangaa gari alifikiri itazamia kulia, ikaenda ikaenda ikafika karibu na yeye, ikahama ikaenda kushoto, papu, ikamfunika hapo papu, akafia hapo, ikawa ni mwisho wa Kipipa. Wewe uko hai mpaka leo, ni nini utakachomrudishia nini? Ni nini ambacho nafikiri kinaweza kumrudishia Bwana? Maana hata sasa nakumbuka wakati nimekuja tu kuripoti ile mwezi wa 6, tulikuwa na katibu hapa, tulikuwa tunatembea, tulikuwa tunaenda mjini nafikiri. Tumefika tu pale mwanzoni kabisa, yuko spidi anatembea. Nikasimama kumsalimu mshiriki kwanza, kama namfahamu, kusimama kuangalia breki ilisha katika muda. Ndio bahati nzuri kusimama, bahati nzuri akasimama, kuja kuangalia hapo hapo, akasema je, na ile miendo ambayo anatembea nayo tungekuwa huko, tungekuwa marehemu. Yaani ningekuwa nimeripoti na kifo, naenda kuripoti kifo. Nini nimrudishie Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Wakati Daudi anaandika Zaburi ya 116 mstari wa 12, lazima ili umrudishie Bwana lazima ujioji maswali makuu mangapi? Matatu. Lazima uyajibu maswali makuu matatu, ndipo utaweza angalau kujua ni kitu gani utamrudishia Bwana. Namba 1, what should I render to him? Ni nini nitamrudishia Bwana? Lazima ujiulize ni nini utamrudishia Bwana, kitu gani utakachomrudishia Bwana? Lazima ujiulize ni nini. Swali namba 2 ambalo nitalijibu katika haya maswali. Swali namba 2 ni why should I render to him? Kwa nini nimrudishie Bwana? Na swali namba 3 ni how, kivipi utamrudishia nani? Lazima ujiulize haya matatu, ndipo angalau unaweza kujua ni namna gani unaweza kumrudishia Bwana. Haleluya. Lazima ujibu haya maswali mangapi? Matatu. Swali namba 1, nini nitamrudishia Bwana? Nikasikia kisa cha baba mmoja wakiwa kwenye gorofa ya juu. Gorofa ya juu ikashika moto, ikaanza kuungua. Ilipoanza kuungua, ikaungua, imeshika moto, moto umepamba hapo kwenye gorofa ya juu. Baba, mama na mtoto na kijana na mabinti zake wawili na kijana mmoja, ina maana jumla mama, watoto wawili wa kike na kijana wa kiume. Baba kuna gorofa kati ya hii na akasema sasa tunafanyaje? Akasema inabidi tuvuke katika hii gorofa moja kuingia nyingine. Sasa tunavukaje kama hamuna? Baba akasema nitakuwa sadaka, mpite kwa haraka, alafu baadaye ndipo na mimi nitavuka. Ikabidi baba alale kati ya gorofa hii na hii, akalala kwamba mama apite juu ya mgongo wake ili kusudi avuke kwenda wapi? Kwenda huko. Ndipo ambapo anasema yule akaanza mama kwa sababu ni mzito, baba akiwa amelala na gorofa chini huko ni mbali sana. Mama akapita katika mguu wa baba, akapita mara ya pili, akavuka akaenda kwenye gorofa nyingine. Moto unazidi kupamba moto. Ikafika zamu ya mabinti, akavuka binti wa kwanza, akakanyaga, akavuka. Ikafika zamu ya binti mwingine naye akakanyaga, akavuka. Ikafika zamu ya kijana. Zamu ya kijana ilipofika akakanyaga pale kwenye mgongo, akakanyaga tip tip, kaona hapana, akarudi. Mama anamwambia tafadhali vuka haraka, baba yako mikono inatetemeka, amechoka, vuka haraka. Utadondoka, babako atadondoka na wewe pia utakufa na moto. Kijana akakanyaga tena ya kwanza, ta ta, akarudi tena. Mama anamwambia tafadhali.
Vuke haraka. Kijana ndipo akaamua akavuka. Wakati anavuka akakanyaga ya kwanza, ya pili, wakashuka chini na mzee, kwa sababu mzee alikuwa amekwisha choka. Ukarimu wa mzee ilikuwa ni kuokoa familia, lakini anacholipwa ni haya matokeo ya kijana kusita wakati inatakiwa afanyeje? Avuke. Sikiliza katika kitabu cha Zaburi ya 116 mstari ule wa 12 inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Swali namba moja ambalo nimekwambia lazima ulijibu, ndipo angalau unaweza ukafahamu ni nini utakachomrudishia Bwana kwa yale aliyokutendea. Namba moja, what should I render to him? Nini nimrudishie sasa huyu Bwana? What? Nini nimrudishie? Namba moja, lazima urudishie zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umrudishie zaka na sadaka, ndipo angalau unaweza ukakizi ukarimu wake aliofanyeje, aliyokutendea. Angalau, sikiliza, nimesema angalau kwa sababu huwezi kulipa full, huwezi kulipa kiukamilifu kwa kadri yeye alivyokutendea. Unaweza kulipa mateso aliyolipa aliyotoa pale Kalvari? Hauwezi kulipa. Lazima umtolee zaka na sadaka. Unamlipa nini utakachomtolea kwa ukarimu wake aliyokufanyia? Ni zaka na sadaka. Namba mbili, hao kivipi sasa utamtoleaje huyu kivipi? Ni binafsi, personal. Bwana Yesu asifiwe. Anayewajibika kumtolea Bwana ni wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu ndiye unafahamu Mungu alikokutoa. Haleluya. Ndio wewe mwenyewe binafsi unafahamu Mungu alikokutoa, kwa sababu anayewajibika si wengi, anawajibika ni mtu mmoja katika swala la matoleo na katika swala la kurudisha ukarimu kwa Mungu. Anayewajibika ni binafsi, personal, sio wengi. Haleluya. Ni wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu hapa wewe ni shahidi, umekuwa mpaka umefika hapa. Ni wangapi waliolala mauti mpaka hivi sasa? Nilikuwa nasikia hapa wajuzi pale Mwanza watu karibuni 10 na ngapi walikuwa wakifanya mazoezi barabarani, mara ghafla gari ya mtu mmoja ikawapitia sita, wakafa pale pale. Wewe uko hai mpaka sasa, ni nini utakachomrudishia nani? Nini utakachomrudishia wewe mwenyewe personal? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini utakachomrudishia? Lakini namba mbili ni kivipi utamrudishia Bwana? Najibu hiyo, kivipi utamrudishia Bwana? Kivipi? Namba mbili ni plentiful. Bwana Yesu asifiwe. Ni vingi utamrudishia Bwana kiasi kivipi? Utamrudishia kwa kutoa vingi, sio vichache. Haleluya. Ni vingi, sio vichache. Nafikiri kuna sehemu nikafundisha kwamba kuna ziara ambazo Mungu anazifanya kwa wanadamu. Zipo ngapi? Ziara ya kwanza, tukifanya dhambi sana hapa Kakesi, Mungu anashuka kuhukumu kanisa. Ziara ya pili, tukitoa sana, Mungu anashuka kuitazama hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo kuna baadhi ya watu watakaotoa watakaosema sisi tunamaliza chumba kimoja cha ofisi ya wachungaji. Na tunatamani wachungaji tukija hapa tunakaa ofisini, hatuwezi kukaa huko, kuna vumbi, tutapata tu mafua. Sasa anasema mimi nitamaliza hiyo ofisi, mniachie mimi. Lazima Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Ni vingi, sio vichache, ni vingi. Lakini namba tatu, lazima ni painful. Kivipi? Ni kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa sio, yani kutoa inatakiwa utoe mpaka leo inakuuma. Jamani, tunaelewa? Mpaka leo inakuuma. Ndio maana Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu alienda kumtoa mwanae Isaka huku leo inafanyaje? Hata Yesu Kristo pekee kujitoa kufa msalabani haikuwa rahisi. Alisema mpaka akasema Eloi Eloi lama sabachthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje? Na akalia kilio kikuu akasema, Baba umeniacha. Akasema mikononi mwako naiweka nini? Roho yangu. Ni kwa maumivu. Kivipi utatoa ukarimu wako? Ni kwa maumivu. Ukiona unatoa mpaka roho ikuume, ujue bado hujafika kiwango cha kutoa. Haleluya. Lazima utoe huku unaumia, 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 unatoa. Na ndio maana, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini hata akamtoa mwanaye pekee, ni kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jingine ni kwa roho changamfu, not by grudge, sio kwa shingo upande.
Yesu asifiwe. Swali namba 3, unapojibu ni nini nitakalomrudishia Bwana, swali namba 3 ni why. Kwa nini umrudishie nani? Kwa nini umrudishie Bwana? Kwa nini umrudishie Bwana? Andika kwa upesi swali hilo namba 3, kwa nini umrudishie Bwana? Namba 1, kumrudishia Bwana kunamtukuza Bwana. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 12 kuna mtukuza Bwana. Unaporudisha unajua kwamba hakika anayestahili kutukuzwa ni Mungu pekee. Namba 2, kunajenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu kama asingehesabiwa haki kama asingekubali kumtoa nani? Unapokataa kurudisha unakosa imani kati yako wewe na Mungu. Lakini namba 3, kunaendeleza tabia ya kuwa other centers rather than self-centered. Yaani unajenga tabia kutokuwa binafsi. Wanaotoa wote sio wa binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie sharti la hii dunia, ili kusudi upokee lazima ufanyeje? Na nikwambie hivi, kama wewe unakaa na majirani zako, unasikia jirani yako amepatwa na tatizo, unaenda tu kumsalimia pole pole, utoe chochote na wewe utotolewa nguo. Haleluya. Jifunze unapoenda kumsalimia mwenzako, beba hata kaunga nusu lita, kampelekee. Siku nyingine wewe utashangaa beba viazi gunia. Haleluya. Sheria ya kutoa lazima wewe ufanyeje? Unayetoa lazima, ukitoa ndipo utaweza kupokea. Usiyetoa huwezi kupokea hata siku hii. Kama wewe jirani yako anakuja kukusalimia, anakuja na kikapu kina ndizi, kina parachichi, kina machungwa, hata kama ni mawili, na wewe utakapoenda kumsalimia utaenda mikono mitupu? Utaenda? Si aibu zitakushika tu. Sikiliza, nyingine, kutoa ni matokeo ya baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 25 na Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 10. Hivi niulize swali, tunatoa ili tubarikiwe ama tunatoa tulivyobarikiwa? Habari ya asubuhi. Tunatoa ili tubarikiwe ama tunatoa tulivyobarikiwa? Sasa kuna watu wengine wanasema ninatoa zaka kabisa na sadaka, lakini Mungu haoni. No, unatoa ulichobarikiwa. Haleluya. Yaani ulishabarikiwa tayari, ndio maana unafanyia. Hatutoe ili kusudi tubarikiwe. Kama unatoa ili kusudi ubarikiwe, umechemsha. Tunatoa tulivyobarikiwa. Kama unajua hujabarikiwa, basi usitoe. Habari ya asubuhi. Kutoa ni baraka wa tulichobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nyingine, kutoa ni hazina ya milele, eternal investment, katika kitabu cha Mathayo 6:19 na 21. Sasa narudi pale, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea. Sikiliza.